Ni kumkabidhi sasa hii mali yake hii.
Na sakapata. Lakini sasa hivi umeniambia zile zinapelekewa maji huko, ndio maana zimefungwa huko.
Zile zinapelekewa maji hizo.
Oh, okay. So mamake Nola, umeweza kujishuhudia wewe mwenyewe na sasa hivi umeona mifugo na bado tunaendelea kuonyesha shamba, hatujakamilika kuona hili shamba lote.
Ndio. Ndio.
Vile sasa hivi unaliona mpaka huko chini, tumekaribia kulimaliza.
Naona.
Tunataka tulisunguke tulione, na kwa hakika ukweli wa mambo, huyu kijana alikuwa amejaribu
Kabisa.
Sana sana.
na huyu kijana alikuwa amejikamua kwa kuwa alikuwa ametumiwa hizo pesa, hata kama alikuwa anaenda kujienjoy nazo, alikuwa na akili ya kufanya jambo fulani.
Yeah.
Na mimi nakupongeza, nakupa pongezi kwa leo hii kitu ambacho nimeona. Singekupa pongezi kwa vitu ambazo sijaona, lakini kwa kusema ukweli vitu ambazo leo nimeona, nimekupa pongezi sana. Kwa hii ndio mali.
Asante.
Sasa unajua hata hizi ng'ombe, hata kama hakuna zingine unaweza ongezea, hizi zimekutoza. Hizi ng'ombe zikuwe na maziwa vizuri, wewe uko salama na utakuwa unakaa kuchunga ng'ombe zako na shamba lenyewe ndio hili unalima. Hata hakuna mtu mwenye anaweza kuandika. Wewe mwenyewe utajikalia hapa chini, vitu ni kuchunga mali ya ng'ombe zako ndio hizo, unakuja kwa shamba lako unalima, unapalilia na maisha inasonga.
Hakuna, nashughulika tu na mambo yangu vizuri. Maisha yanasonga vizuri.
So mami, kabla Boni achaendelea kutuonyesha shamba, we mwenyewe ungependa kusema lipi?
Mimi ni shukrani narudishia kijana yangu mkwe. Hakika nilikuwa nimembeba kwa ubaya. Wakati nilimtazama nikamuona jana, nilisikia uchungu sana. Hata nikawa ninalia, lakini kwa saa hii nimemwachilia na nimemsamehea. Hata sikujua kumbe yeye alikuwa na akili, alikuwa anafunika mpaka wazazi wake, mpaka anafunika bibi yake, asijue kenye anafanya. Alijifanya mjinga licha anajua kenye anafanya. Hakutaka kunikasirisha na ninaona pia yeye ananipenda. Juu kama hangekuwa ananipenda, hangefanyia msichana wangu haya mambo yenye ninaona haya. Sasa kwangu naambia kijana wangu ni shukrani kabisa. Nakushukuru na ukuwe na hiyo akili, hata uwe mwanamke anakaa namna gani, asikupoteze na upotee. Penye mmefika hata liona kama sijui haya wengine yote ni yenyu, lakini yangu kwangu mimi. Nakushukuru sana.
Asante sana mama. Kwa hivyo hii shamba yote ni mali ambayo nimekuja kukuonyesha, ambayo msichana wako alikuambia, hebu mama enda uangalie kama hiyo mali nilikuwa nimeambia Boni kama ni ukweli ama ni uongo. Naona wewe unaweza kusema ni kweli, ni kweli mali iko.
Nimeshuhudia na macho. Hata ukiona nimepiga picha zile ng'ombe, nasikia niko na raha. Hata penye nitakaa leo, sioni hata kama nitakula. Nimeshiba tu furaha na upendo. Na uzidi kuwa mwaminifu kwa hiyo njia sana. Sasa hata wazazi wako wakisema watakuhangaisha, usikuwe na wasiwasi. Kwangu kama kwa mama yako muko, usiogope. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani kabisa.
Asante,
Okay.
Yeah.
asante.
Babake Boni, wewe ulikuwa unataka kuzungumzia jambo lipi? Na sasa hivi vile tumekuja hapa, wewe mwenyewe hujaijua kama kuna mifugo hapa kwa hili shamba. Na aha.
Sijaiona, leo ndio nimeona na najua kwamba huyu msichana wangu na nadhani walikuwa wanafanya miradi wakiwa na huyu msichana wangu.
Sasa hiyo najua ni jambo ambalo mzee nikukata kidogo.
Sasa mimi pia mimi kama Boni anataka kupeana hii mahari irudi kwa upande wa Lona, mimi pia narudia kwa upande wa huyu. Kwa maisha, kwa hiyo miaka ile ambayo wamekaa nayo yote, pia mimi naomba kama ikiwa Boni anataka kupeana stakabadhi za hii shamba, mimi na ningependa tu pia huyu apewe
Hakuna hiyo mali, hakuna mali hapo ya, kwa sababu hapo hakuna jasho yake.
jasho lake, na mmekuwa naye mkifanya miradi zote.
Miradi gani baba? Jana wewe jana uliona vile nilikuwa hizo siku tatu ulikuwa unajua mimi niko wapi?
Mimi sikujua kwa sababu mlikuwa mmeenda kwa uganga, mganga akawaganga, ndiposa jana daktari alikuja akakagua hiyo uganga ikatoka, ndiposa tumepata ukweli.
Na mama huyu basanji wangu pia.
Na unataka kumkwamilia huyu mwenye ana
Nimemkwamilia kwa sababu uganga imetolewa.
Hapana.
Si mlienda na yeye kula kiapo?
Mimi sitakubali. Tulikula kiapo ndio.
Mimi nakwambia Boni, lazima huyu msichana wangu atapewa haki yake.
So unaona alikuwa amenitia mizimu.
Kabla tujamaliza tutembeze kwa hili shamba lote tuone na utuambie ni eka ngapi.
Baba Boni, mimi ni kitu naweza kuambia. Kwa sasa hivi hata kama walifanya covenant, walikula kiapo kwao hata jana, wakabadilisha ile damu. Sasa hivi nimeweza kuwatengeneza, na Boni kama ataweza kumwaja ama huyu ataweza kumwaja ile covenant, hakuna mwenye itaenda kudhuru.
Lakini kwa sheria kamili lazima atampa haki yake. Juu maendeleo hii yote umefanya, walikuwa wakitumanisha pesa, kumbe wao kwa wanakula, walikuwa wanakuja kufanyia hizo pesa maendeleo wakiwa wote wawili.
Kwa kuwa wote wawili, huyu msichana anajua tu Boni hakuwa anafanya kazi. Anajuaje yaani kwa dakika hii ndio amejua Boni ako na mali. Yeye hakujua Boni anapata wapi pesa. Sasa aangalieko tu na aridhike na asiche chochote. Anakula mali ya nani?
Ndiposa Boni alikuwa na Boni ndiye angemueleza ukweli.
Ningemueleza ukweli.
Msichana wangu wakati Boni alikuwa anakuambia anatoa pesa. Kueleza.
Kwa nasema ako kazi.
Na ulikuwa unajua anafanya kazi gani?
Alikuwa anaenda tu Nairobi alafu ananiacha nyumbani.
Anakuacha huku nyumbani. Maendeleo ndio ulikuwa unafanya. Na hizi ng'ombe nani alikuwa anachunga?
Boni, nikuulize, vile umesikia bibi yako amesema hapa. Wakati ulikuwa unatoka unaenda Nairobi unasafiri, ulikuwa umemuonyesha hili shamba?
Hili shamba mbeleni sikuwa nimemuonyesha. Sikuwa nimemuonyesha mbele. Sasa vile alianza kwenda kutengeneza huko kwa waganga, ndo vitu zingine nikaanza kupata nafanya hata sijui nafanya aje.
Sijielewi.
Sijielewi.
So hili shamba kwa kusema hili shamba ni fafanue kwa kusema wewe hili shamba umemkuja kumuonyesha wakati yeye ameanza kukuendea kwa uganga.
Hiyo sasa hiyo wakati ameanza kuniendea kwa uganga ndo nikaanza kushtukia nafanya vitu zingine, hata mimi nikaa saa zingine nashindwa ni mimi nafanya ama, kwa sababu hata kulikuwa kuna kitu ilikuwa ina run akili yangu, unaona. Sasa vile nilimwambia hii pesa kidogo nimepata, ndo hata maana unapata pesa yote yeye nampa yeye. Saa zingine sipei mama na baba pesa. Kumbe yeye aliniendea kinyume. Nikipata tu kidogo inakuja tu kwake. Enye sikuwa nimemwambia ilikuwa inaenda tu vizuri mambo yangu, lakini yenye nimemwambia ndo inaanza kuenda hivi, inaenda hivi, mara wo ninashtukia nimefanyiwa nini.
Boni, pia mimi ningekukatisha kidogo. Pia mimi nimefurahia kunionyesha shamba mahali ambapo ulikuwa umenificha. Pia mimi nimefurahia. Sikujua kama unaweza fanya maendeleo kama haya. Pia mimi nimefurahia. Lakini nimerudia, narudi upande mmoja. Tutembeze kwa shamba tuone hili shamba ni kiasi gapi, ni kiasi gani, na utuambie ni eka ngapi.
Ambia baba kutembea tunatembea na ataona, lakini shamba ni ya mama mu.
Shamba ni ya mama mkwe.
Atatembea atazunguka yote, lakini tu shamba ni ya mama mkwe. Na daktari, mimi bado niko tu na wewe mpaka dakika ya mwisho, na nitazidi kukupigia magoti mpaka dakika ya mwisho. Jinsi Lona alikutuma, tafadhali uhakikishe hayo makaratasi nimeyapokea. Nitajua sasa umekamilisha kazi yako. Na hata ukienda ndio nimekushikia njogo. Sisi walio tunashikanga njogo tunapea mtu mwenye anaheshimika kwa sababu ya furaha.
Haya, Boni, tusafiri tuone hili shamba na tuweze kuona liko ni shamba kubwa ama ni shamba lidogo. Lakini kwa mtazamo wangu mimi nikiangalia,
Na kijana wangu Boni, ule ni mfanyikazi wako?
Ule ni mfanyikazi wangu ule ni yeye anachunga mifugo.
labda kama unaona huyo mfanyikazi mwenye analinda mifugo.
Ule ni yeye anachunga hizo mifugo ule.
Wewe na jua kali naona anatembea bila shirt.
Unaelewa kawaida ya Masai.
Kumbe kijana wangu ulikuwa na maendeleo, si ndio?
Maendeleo iko.
Na huko umenificha, si ndio?
Hiyo singekuambia kwa sababu unajua pia ulikuwa unaingiana sana na bibi mdogo na alikuwa ameingia katika mambo ya kiuchawi. Sasa ningekwambia hata angekushtua akili pia wewe uanze kuniendea kinyume, kwa sababu pia unaelewa mambo ya dunia. Mali, oh, hilo shamba lote haliwezi kuwa lake na huyo bibi yake, lazima pia anataka kukua na kidogo pale ambayo si jasho yake, unaona. Kwa hivyo ni mimi niliamua tu ninyamazie hii. Ndio maana ile saa aliniendea kwa ule mganga ndo nikaanza kuropoka vitu zingine zenye sikuwa niseme. Ilikuwa tu ninyamazie mpaka ile siku Bibi atarudi.
Kijana yangu, tutembee polepole. Nakwambia yani mimi hata nikizani daktari ukiniangalia leo naona na meno, yani natasakamu ndani, yani moyo wangu twende kijana yangu pole pole tu, pole pole nikiona. Wacha baba tu aongee na huyu msichana yake, lakini mimi sikuachi. Ni mimi na wewe kwa namna hiyo kijana yangu.
Kwa mkono mmoja.
Hivyo ndivyo tumepanga, na mtu asikupotoshe.
Hakuna mtu anaweza nipotosha kwa sasa.
Sawa sawa
Unaona sasa hivi mimi niko katika sasa fahamu zangu.
kabisa, zimerudi kabisa, naona uko sawa.
Na nashukuru sana jana mlikuja mkanisaidia pale.
Na unaona mtoto kijana yangu, kama si mimi, hata wazazi wako ungekufia kule kule kwa msituni na wangepata tu mifupa yako peke yake, na ndio ujue bado nakupenda, na ndio maana nakwambia siwezi kukuacha mtoto yangu.
Peke yake. Nashukuru sana mama.
Ndio, asante, asante kabisa.
Nashukuru sana. Kwa hivyo nataka tuende mpaka pale mwisho. Niwaambie hili shamba ni la eka ngapi.
Ndio
Na niweze kuambia ile kiasi cha pesa ambacho nilitumia kununulia hii shamba.
natuambia, nimekuamini kabisa ya
Nashukuru sana, nashukuru sana.
na tuzidi kukaa na ule upendo.
So wewe bibi mdogo, naona umenyamaza sana.
Ni kuboeka juu mali yote inaenda.
Na so amepeka juu hii mali imeenda, na ye mwenyewe alikuwa anatarajia hii mali ikuwe kwake, na ikikuwa kwake ndiye akuje kunyang'anya Boni, ainyang'anya aende nayo. Juu yeye mwenyewe alikuwa ameanza kujiingiza kwa mambo ambayo haieleweki. Yeye alianza kuenda kwa mganga, alianza kusikia huyu kijana mambo za uganga, mambo za uchawi, alianza kumkoroga. Na kusema ukweli, kwambia Nola vile alikuja kunitafuta nimsaidie, ndipo hata wewe sasa hivi niseme sijasaidia Nola peke yake, hata wewe mume wake nimekusaidia. Juu sasa hivi ulikuwa unaenda kutolewa kafara, na sasa hivi umeweza, naweza sema ni shukrani sana, umeweza kurudi kwa ile fahamu yako unajielewa, na sasa hivi unaweza kufanya vitu kama mtu mwenye amefanya nini, amejitambua.
Mwenye amejitambua.
So sasa hivi mimi nakushukuru kwa kuwa mama mkwe amekuja hapa, umemuonyesha shamba na umemuonyesha mifuko. So kitu yenye imebaki ni kumkabidhi
Kumkabidhi sasa hii mali yake hii.
na stakabadhi zinaandikwa kwa majina yake, ndio wakikuja wao wenyewe wataongea na msichana yake waelewane na wataona jinsi ya kulifanya hili shamba.
Eh.
So tutelemke sisi tuliangalie na kwa sisi tunalitazama, lakini waambie baba na mke wako mdogo kwa hili shamba ni shamba la watu wengine, sio shamba la kwako.
Hili si shamba la kwangu hili.
Na hili shamba mimi nimekuja kung'ang'ania lirudi kwa wenyewe. Na hili shamba sasa hivi kama linarudi kwa wenyewe, so baba wa kama wewe utajikakamua utawanunulia shamba lingine, lakini si kwa hili.
Si kwa hili. Si kwa hili.
Kwa hili, hili limechukuliwa already na mwenyewe yuko hapa nyuma yetu, hata kama ametuma mamake, mamake ni kama yeye, na hili shamba litaenda.
Hili liko na mwenyewe hili. Ni kama yeye. Anamwakilisha yeye Lona. Kweli.
So shamba lenyewe umesema limefika hapa mwisho.
Limefika pale mwisho. Sasa naomba tusimamie hapa. Niweze natumai hapa sasa inaonekana vizuri. Inaonekana yote vizuri. Kwa hivyo
So shamba lenyewe ndio hili sasa.
shamba lenyewe unaona tumesimama kona moja ya shamba. Na ukisimama kwa kona moja unaona shamba lote vile linatoshana.
Liko. Okay, director, nataka uzoom tu hili shamba kutoka hapa chini mpaka huko juu kwa barabara. Na hili shamba, so sasa mimi nataka nikuulize maswali mbili tatu. Nikiwa nimesimama hapa na kila mtu asikize. Hili shamba ni eka ngapi?
Hili shamba ni eka hili shamba.
Okay, so Boni, so sisi tumefika kwa mahali shamba tuseme limeanzia, limetoka hapa mpaka limeelekea kwa barabara kwa lami. So hili shamba ni eka ngapi?
Hili shamba ni eka 6.
Eka 6.
Ikienda sana eka 6 na nusu.
Eka 6. Tuseme ni eka 6 na nusu.
Eka 6 na nusu.
Oh, hili ni shamba kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Na hili shamba ulilimiliki pesa ngapi?
Hili shamba nililimiki kwa milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1.5, milioni 1.5.
Oh,
Kwa sababu unaona wakati ule mashamba hazikuwa hivyo expensive sana. Hazikuwa expensive sana. Kwa hivyo ukilinganisha na wakati huu, wakati huu hili shamba hata unaweza uziwa karibu hata milioni 5 hivi kwa eka, unaona. Lakini hiyo wakati unaona sasa hivi imepita miaka ngapi? Imepita karibu miaka 3 hivi. Unaona? Kwa hivyo kwa huo wakati hiyo ndo pesa ilikuwa inamilikiwa kwa shamba kama hili eka, unaona?
Okay, mama, una lipi la kusema? Sasa umeonyesha shamba yote, umeonyesha mifugo yote.
Mimi
Naona hapa baba amekasirika, bibi mdogo amenuna, hata hana cha kusema, amejikasirishia tu hapo nyuma. Baba, una lipi?
Hii inaleta kama naona ile kama vile liko.
Mimi kwangu siwezi nuna. Nikwambia leo naona tu na meno macho, yani hata sina. Wacha pia wanune. Jana nilinuna, jana nilikasirika. Sasa leo kwangu ni furaha. Ile uchungu nilikuwa nao imerudi saidia mimi, yani sijui niseme nini.
Yako. Yeah.
Hebu angalia tu huko juu, angalia vile mambo zinameremeta. Vitunguu leo nitaanza kukaanga kila siku mboga na kitunguu. Najua kuanzia saa hii saa hii. Yaani tukimalizana akinipa document za shamba, mimi niko sawa. Naanza tu kuchuna vitunguu.
Wow.
Yeah.
You are the queen now.
Boni, nimesikia umesema kuna kitu umesahau.
Kuna jambo ambalo nilikuwa nimesahau kuhusu vile nilinunua hii shamba, vile nilimiliki hili shamba. Sasa hili shamba hapo awali hapo ndo nikuje kupata hili shamba kubwa ambalo mnaliona hivyo. Niliweza kupatana na mtu mmoja ambaye alikuwa na shida sana huo wakati huo. Na alikuwa na shida ambayo kwa sababu alikuwa na mtoto ambaye alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa anasumbuliwa sana na saratani, unaona. Sasa kwa sababu alikuwa na shida na alikuwa anahitaji hela kwa haraka, hili shamba niliweza kusikizana na yeye pesa ambazo yeye pia yeye mwenyewe angekataa. Kwa hivyo tuliweza kusikizana na yeye kwa sababu hata alinipea karatasi, title deed, kila kitu. Hili shamba nikaweza kulimiliki kwa shilingi milioni 1.5. Hiyo ndo pesa ambayo tulielewana na ule mzee. Alikuwa na shida mingi sana. Alikuwa na shida mingi sana. Hata nadhani sasa hivi bali mtoto wake yupo anaendelea kupata nafuu.
So Boni, najua sijasikia, nimesikia umesema ili shamba mtu ambao ulikuwa amekuuzia ili shamba ulinunua kwa kiasi ya milioni 1.5. Hiyo ni tuseme ni 1.5 ndio ulinunua, sio vile uliposema awali ni milioni 1.
1.5, yeah. Si vile nilikuwa nimesema awali. Hapo nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo, lakini
Juu ni muda mrefu.
ni muda mrefu, ni muda mrefu.
Okay, sisi hili shamba tumeliona vile limefensiwa na likafika mpaka huko juu, likaenda ndio hilo limeenda mpaka limefika kwa palapala. Vile mnaona kuna gari inapita na ile gari inapita hapo ndio hilo shamba limeishia.
Limeishia hapo.
Oh, ni shamba kubwa sana.
Ni kubwa, ni kubwa sana.
So mimi Boni, kwa ili jambo ambalo ulikuwa umelifanya ni jambo mzuri sana. Na sasa hivi tumeliona shamba na wazazi wenyewe wameliona shamba. Baba, we mwenyewe unaweza sema nini kwa hili shamba?
Mimi ningependa kwanza kusema mke wa Boni angeweza kuongea ndiposa mimi.
Haya, ndio huyo yuko hapa, hayuko mbali, unaweza msikiza.
Mimi naweza sema ni huzuni sana. Boni sikutarajia tutafika hapa, lakini nimehuzunika, hata sina mengi ya kusema.
Hivyo tulikuwa unataka uendelee kunyonya Boni mali yenye si yako.
Si ati hivyo, unajua ya mzee ni yako, yako ni ya mzee. So usiseme ati mali yenye si yangu. So kaa ilikuwa ya Boni pia ilikuwa yangu.
Umesikia statement yenye ametumia?
Hapa
Kama ilikuwa ya Boni ni yake. Sasa hivi hii mali kwa ya Boni.
Sasa hii ndio kweli, unajua tumekuja kuwafichulia.
Naona.
Hii mali sasa hivi ilikuwa ya Boni. Hii mali ilikuwa ya mama ya Lona. So na Lona ndio mwenyewe amekuja kuchukua mali yake. Mali sasa vile mimi nilikuwa nimeambia Lona alikuwa amerudi tena kwa ile kibarua ambayo alikuwa amerudi kwa contract. So ndio maana umeona tuko na mamake, na alikuwa ametuma mamake na brother yake. Leo brother yake kuna mahali alikuwa ameenda, sasa hivi hatuko na yeye. So mamake ndiye amekuja kushughulikia hii mambo.